Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yanayohusu masuala mbalimbali ya tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo utapata kujifunza namna gani ambavyo unavyoweza kuondoa uchawi mwilini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, utapata kufahamu ni namna gani ambavyo unavyoweza kuondoa mikosi ya kichawi katika mwili wako. Jambo la pili. Jambo la tatu, darasa letu la leo utapata kufahamu ni namna gani ambavyo unavyoweza kujifungua vifungo vinavyotokana na majini wa kishetani katika mwili wako kwa kutumia majivu ya kuni. Hili ndio darasa letu la leo. Ni namna gani ambavyo mimi nitakapokufunza darasa ambalo litakaloelezea faida inayopatikana juu ya majivu yanayotokana na kuni kwa ajili ya kuondosha vifungo vya kichawi katika mwili, kuondosha nuksi au mikosi ya kichawi katika mwili, sawa, pamoja na kufungua mambo yako katika mwili kwa kutumia jivu linalotokana na kuni. Kuna jivu linalotokana na asili ya mkaa, alafu kuna jivu linalotokana na asili ya kuni. Sasa leo hii nitazungumzia majivu yanayotokana na asili ya kuni. Jivu hili linapatikanika baada ya kufanyika matumizi ya kuwasha kuni, aidha iwe ni kwa mapishi au aidha iwe ni kwa matumizi ya namna yote yale juu ya kutumia kuni. Hapo ndipo kunapozalika jivu baada ya zile kuni kuungua, na panabaki nini? Panabaki jivu. Sasa hili jivu ndilo nitakalokuwa mimi nikilizungumzia leo kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya uchawi, vifungo na nuksi katika mwili wako. Usitumie jivu linalotokana na mkaa, sababu kuni zinakuwa zimeshachomwa, na baada ya kuchomwa ndio unapatikanika mkaa, na huu mkaa ukiuwasha nao unatoa jivu lake lingine. Sisi tumeelewana eh? Hii itakuwa ni somo lake lingine ambalo nitakaloliandaa, jivu linalotokana na mkaa. Lakini leo ni jivu linalotokana na asili ya kuni. Ninapata kurudia mara nyingi ili tupate kuelewana, kwa sababu kuna watu tunakuwa tunauliza kitu ambacho ninakuwa nimeshakizungumza zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini mtu anakiuliza. Sasa ninarudia mara nyingi ili mtu aelewe kwamba jivu linalotumika hapa ni jivu linalotokana na kuni, ndio jivu ambalo tunalotumia hapa. Sasa tuone ni namna gani ambavyo unavyoweza kuondosha matatizo haya ambayo niliyokwisha ya kuzungumza, ambayo ni nuksi ya kijini au nuksi ya kichawi, vifungo na kufungua mambo yako. Ni namna gani? Jambo la kwanza kabisa, tayarisha hili jivu. Hata kama una uwezo kutayarisha kiasi cha kilo 1 ya jivu, basi litayarishe hili jivu lako. Baada ya kutayarisha kwa wingi huo, basi utaandaa na dawa moja ambayo inaitwa kisaka uchawi. Dawa moja ambayo inaitwa kisaka uchawi. Hii ni dawa maarufu sana na inapatikanika katika maduka ya dawa za asili. Maduka yote ya dawa za asili, basi hii dawa inapatikanika. Utakapoandaa hivi vitu viwili, basi utavichanganya kwa pamoja, bi maana utaviambatanisha kwa pamoja, baina ya jivu la kuni pamoja na dawa ambayo inaitwa kisaka uchawi. Kwa hiyo unachokifanya kwamba utachukua jivu lako la kuni, utaambatanisha pamoja na hii dawa ambayo inaitwa kisaka uchawi, utachanganya kwa pamoja. Hivyo ni vitu viwili ambavyo inabidi uviandae. Na kitu cha tatu ambacho inabidi ukiandae ni chumvi ya mawe. Sawa, uandae chumvi ya mawe. Usichukue hii chumvi ambayo inauzwa madukani au chumvi ya kuungia mboga hata kuungia chakula. Chukua chumvi ya mawe. Hii chumvi ya mawe utaiweka ndani ya ndoo, ambayo ndani ya ndoo hiyo utajaza maji. Maji hayo yatayotumika basi yawe ni maji ya mvua, mto au bahari. Kama ukikosa maji ya mto, ukakosa maji ya mvua, ukakosa maji ya bahari, basi tumia maji ya bomba. Sawa, tumia maji ya bomba. Ndani ya ndoo weka chumvi na kisha ujaze na maji. Alafu utayarishe dawa yako ambayo ni kisaka uchawi ukiwa umechanganya na jivu linalotokana na kuni. Utaenda bafuni. Na ukifika bafuni utakachokifanya utapembua nguo zako, bi maana utabaki mtupu kama ulivyozaliwa. Alafu kisha utachukua ile dawa ya jivu ambalo limechanganyikana na dawa ya kisaka uchawi, utajisiliba au kujipakaza mwili mzima. Yaani utajipaka kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, utajipaka mwilini, sawa?
Utajipaka, bi maana utajikuwa unajisiliba mwili mzima kama unavyopaka mafuta. Utajipaka. Ukishamaliza kujipaka sasa, utachukua yale maji yako ambayo uliyokwisha yawekea ndani yake chumvi ya mawe. Alafu kisha utachukua kopo lako la kwanza lile ambalo utakalochota, utalishikilia namna hii, alafu kisha utaanza kusema maneno yafuatayo. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa kutumia dawa hii niondoshee kila aina ya kifungo cha kichawi katika mwili wangu. Niondoshee kila aina ya mikosi inayotokana na uchawi katika mwili wangu. Niondoshee kila aina ya mabalaa yanayotokana na majini na mashetani katika mwili wangu. Mambo yangu mimi yafunguke, shughuli zangu mimi ziende, maradhi yaliyokuwa yakinikandamiza katika mwili wangu yanayotokana na uchawi basi yawe ni yenye kuondoka kwa kutumia dawa hii. Baada ya hapo, ukishamaliza yale maji utayapuliza. Ukishamaliza kuyapuliza, kisha utakoga sasa. Utakoga yale maji uliochanganya na chumvi ya mawe. Utakoga. Utakoga ukiwa unajisugua ili kuondosha ile dawa ambayo uliyojipaka. Ukishamaliza kuoga, utakuwa umekamilisha utaratibu wa kuifanya hii dawa yako kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya uchawi, matatizo ya nuksi pamoja na mikosi ya kichawi katika mwili wako. Hii dawa usitumie ndani ya siku moja. Hakikisha unaitumia kwa muda usiopungua wiki moja, kutwa mara moja. Bi maana unatumia kila siku kutwa mara moja ndani ya wiki moja. Wallahi utapata majibu yaliyokuwa mazuri kwa kile ambacho wewe unachokihitajia, kwa kile ambacho wewe unachokipendea, basi kitakwenda vile vile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hakika huu ni uchawi wa majivu. Haya ni maajabu ya kichawi yanayotokana na majivu ya kuni. Ni dawa kama ya ajabu ajabu ukiona hivi, lakini jaribu uone moto wake. Sawa, jaribu uone moto wake. Kwa leo mimi naona niishie hapa. Kama utakuwa una maswali, una maoni, basi waweza ukaacha komenti yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Na kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, basi waweza kufika ofisini kwetu au dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist. Kama nawe uko mbali unahitaji kufanya mawasiliano na sisi, basi namba zetu zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zetu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.